Uvira News TV kwa ajili yako.
Naam, karibu ndugu watazamaji wa channel ya Uvira News TV kupata kipindi cha makala ya makazi ambacho leo tumepata fursa ya kutembelea duka moja nzuri sana ambao wanajitahidi kufanya vitu makabati na vitu vingine vingine, maserikeye, ma vitu vingi sana kabisa wanafanya katika duka hili. Mimi nite mtangazaji wako Roger Seko Rafael ambaye ndakuwa na mahojiano na mzee mmoja hapa ambaye ni mzoefu wa kazi sana, anajua kazi hiyo na mengi utajua katika kipindi hichi. Jambo baba.
Jambo,
Kwa majina unaitwa nani?
naitwa ALEXIS KAFO,
Na kazi yako hii ya kutengeneza ulianza tangu lini?
na kwa miaka ya kutosha tangu utoto mpaka leo.
Je, kazi yako hii uliingia kwa kupenda ama ilikuwa ni katika hali tu ya kupiganisha maisha ndio maana ukajiingiza katika kazi hii?
Niliingia kwa kupenda, maana nilikuwa naona mlikuwa mko pesa,
Ni magumu gani ambayo unapata katika kazi yako hii?
na ndio hiyo magumu. Wakikuletea pesa mwenyewe habuwezekani, sunaenda bwemeano na bukula, kisha mnaanza kogotana na mwenye vitu.
Je, hujawahi kupata magumu ya kama vile kuna mtu anakia analeta mtengenezee kabati yangu, au unataka kumtengenezea na unapata ile ya urgence ya mbio mbio, unapenda kupata pesa unatengeneza ile. Je, hujawahi kupata hiyo unaanza kuita timu korofi ama huyu baba hataki kunifanyia kazi yangu?
Ndiyo mwa hii kazi yetu haikosekani hiyo bukorofi. Ile bukorofi ipo. Kwa nini? Hakuna pesa. Maana unafunga kitu kia mtu unasema hiki kitu kia mtu atakigomboa, na kikawia kukigomboa na kipiga bei. Na ndio mikogotano yenye tuko nayo na ndio shida zenye tuko nazo.
Na nini unako unaweza sema kwa wale vijana wanakuwa na sarau mikono juu kuna wengi walipata ma license ma diplome, nini unaweza toa wito wao kwa vijana juu kuna vijana wengi wanalia mikono, nini unaweza toa wito wao kama vile mzee ambao wamezoea kazi na wanafanya kazi?
Hawa vijana ndio wako na shida sasa zaidi kuliko sisi. Maana wanavamia hata wa baba zao kwa kusudi maparsera waojishe bakule. Na haiwe vyenye atazifanyisha hemo. Ndio shida hili. Wanapaswa wafanye kazi ya mikono. Lisansi atalibeba wapi? Anawake mbele mwenye atamwangaje kuyatumika hapa? Hakuna. Inabidi afanye kazi ya mikono, ajitegemee yeye mwenyewe. Bila hivyo atageuka mwizi, siku mbili anakufa, anauawa.
Na kwa wale ambao wanapenda wanaweza penda wajue kazi, wanaweza kufanya ule mko anapenda na mimi napenda niingie mwa hii kazi, anaweza kufanya yeye juu na ingie mwa hii kazi.
Kwenye kuko kunatumika babubu, sie babubu hapa tunabangaje bako hapa. Na mtu mzima anashindwa kuya kujifunza kazi. Anataka nini?
Nzuri sana.
Ndio hivyo.
Sasa je, hii kazi yenu inapatikana mwaveni gani ile wale ambao wangependa na mimi nitengenezee kabati wanaweza penda wajue kwenye wanafanyia hii kazi yako?
Hii kazi yetu inapatikana hapa Mwaveni Bakongo,
Mjini Uvira.
mjini Uvira, Atelier Maendeleo.
Ndio.
Kitaka kitu chochote utakipata hapa. Na wazi unaona milango na vingine makabati vipo hapa.
Ndio.
Watoto wako wanashughulikia.
Ndio.
Na wabubu wako wanashughulikia, wanafunga maserekee na wazi mlishaziona.
Ndio. Na kazi yenu mnatumikisha vifaa gani gani kwa kutumisha kazi yenu hii?
Hii kazi yetu tunatumikisha mbao ya umumu mwetu Mkongo, misumari, maserjwe, mapresi, maekeri bya vile, mamarto bya hivyo.
Je, naona mnatumikisha malati. Je, yombi matematiki ama manini?
Hii ni kazi mpaka hesabu kubwa.
Mahesabu.
Kama ukupita kwa ekole hauwezi vifanya, utashindwa. Ni hesabu kubwa.
Na mnakuwa fanya kazi ngapi kwa hii duka yenu?
Hii kazi hii, tuko wangapi?
Ndio.
Tuko karibu watu 10.
Magumu kiserikali mjawahi kuyapata, wanakuja kuambia bwana mutoshe pesa za serikali kwa kusaidia serikali ijaze mfuko wake.
Na wazi unaona hata serikali yenyewe iko inakuya kulipisha meri sijui vitu gani, mfanye hivi na hivi, mubebe pesa kwenye benki. Tubule budogo tukipata tunabeba kwenye benki. Lakini ni shida, ni tatizo tu.
Ndio.
Maana zote hauzitimizi, hakuna kazi. Ndio hivyo.
Tunakushukuru mzee.
Asante sana.
Na ni hapa ndipo natamatisha makala ya makazi ambacho leo tumezungumzia na mzee hapa kazi ya kutengeneza makabati na tumekuwa katika duka hii ambayo anaita Atelier Maendeleo, ikiwa maveni Bakongo tu ya barabara hapa utaona duka moja nzuri kabisa na inatengeneza vitu vingi sana. Na mengi mmefuata katika kipindi. Niite mtangazaji wako Roger Seko Rafael, nyuma kamera alikuwa na Perpetua Limasi. Usikose kushare na kusubscribe kwenye channel yetu ya Uvira News TV ili upate kuwa kwanza kupata vitu vyetu vipya kila siku.
Uvira News TV kwa ajili yako.